Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, matumaini yetu buheri wa afya na bado unaendelea vyema kabisa kufuatilia matangazo bora haya ya Kishki TV. Karibu tena katika kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, kipindi ambacho hutuhabarisha mambo mzo mzo kuhusiana na yale ambayo yamejiri katika vitabu mbalimbali, Torati, Zabur, Injil na vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia tukimtazama. Kuna mengi sana ambayo tumekuwa tukiyazungumza hapa tangu tulipoanza kipindi chetu hiki, na juma lililopita tulishuhudia shekhe wetu Daudi Ngariba akipita katika kila maandishi ya vitabu hivyo vitatu, kwa maana ya Zabur, Torat, Injil na yale ambayo mitume ambao walikuja na hivyo vitabu wakiyasema, kwa maana ya Daud, Musa alayhi salam kunako Torati, vile vile na Nabii Isa alayhi salam katika Injil. Lakini yote haya alikuwa anajaribu kuonesha namna vile ambavyo huyo Paul ambao wengine hudiriki kusema kwamba ni mtume, yale ambayo amekuja nayo namna gani yalivyokuwa yakikinzana na maandishi ya watu wengine. Lakini moja kwa moja tumkaribishe Shekhe Daudi Ngariba. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Mash.
Hali yako shekhe wangu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, tumerejea tena, Allah ametupa uhai na uzima, tumekutana katika wiki nyingine hii.
Aiwa. Kabisa, naam.
Karibu, wakati ni wa kwako.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani tunamwombea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu katika iman, na wale ambao hawajabahatika kuipata nuru ya Uislamu, ni wito wangu kwamba wale ambao bado hawajamtambua Mwenyezi Mungu, hawajawatambua mitume, bado wanaendelea kuganda katika fikra hizi za Bwana Paul, basi na wagandueni hizi fikra ili mpate kutambua na inshallah kuamini na kufuata katika njia ambayo mitume wote walikuja kutufundisha. Lakini kwa haraka haraka, somo letu wiki iliyokwisha tulikuwa tukizungumzia, tukibainisha baadhi ya aya kuanzia Nabii Musa kuja Nabii Daudi kuja Nabii Isa Bwana Yesu mpaka kufika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume hao wote wamekubaliana katika amri na masharti waliopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini mtume mmoja tu aliyejitokeza kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad na baada ya kuondoka Nabii Isa, huyu anaitwa Bwana Paulo. Huyu Paulo yeye anapingana na hawa mitume wote kwa maandiko ambayo tumewaonyesha hapa katika Catechism ya Roman Catholics inavyojieleza. Sasa basi, leo hii tunaendelea tu kuwaonyesha namna gani Bwana Paul ameendelea kupingana au kuipinga Taurati kwa maandishi na vitendo. Lakini kabla ya haya yote, ni vizuri kwanza tukamwombea dua shekhe wetu aliyetufanya tuwe wahadhiri katika ulimwengu huu. Inshallah Mwenyezi Mungu inshallah amhurumie, ampe hifadhi katika kaburi lake, amjalie nuru katika kaburi lake, na inshallah siku ya mwisho amfufue miongoni mwa watu watakaokutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Mwenyezi Mungu inshallah.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Na pia Mwenyezi Mungu atujalie sote ambao tunaendesha kazi hizi, basi Mwenyezi Mungu atujalie tufuate njia hizo, na inshallah Mwenyezi Mungu siku akituchukua twende tukiwa salama mbele ya Mola wetu.
Amin.
Watukufu ndugu zangu katika iman, Leo hii tena tunaendelea kuangalia namna gani Paulo alipingana na Taurati. Taurati hii imeeleza, leo tunakwenda kuangalia katika kitabu cha Walawi kwanza. Kabla ya mambo yote tunakwenda kukiangalia kitabu cha Walawi ambacho kipo ndani ya Taurati. Anasema hivi katika Walawi sura ya 15 aya sura 15 aya ya 19 hadi 33. Walawi sura ya 15 aya ya 19 hadi 33. Anasema hivi, aya hiyo anasema hivi, aya hiyo anasema hivi: wanawake wote kama anatokwa na kitu na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7. Yaani mwanamke anapoingia hedhi, huyu mwanamke sheria ya Torati inasema anatakiwa atengwe siku 7, na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni. Yaani huyo mwanamke wakati Torati, kwa sababu mwanamke huyu ile hedhi ni uchafu. Sasa huyu mwanamke atakapokuwa yuko katika hali ya hedhi, Taurati inasema hivi, huyu mwanamke atengwe wala asiguswe. Nadhani mmenielewa. Ni maneno ya kiutu uzima yameandikwa katika Torati.
Na mara nyingi ikiwa mtu hajaelewa basi inakuwa hayamuhusu hayo.
Naam. Ayo inshallah.
Ila wale ambao ni yanafanana umri wao wanatufahamu.
Ayo inshallah. Asiguswe na kitu kilicho na kitu chochote kila liacho katika kutengwa kwake kitakuwa najisi. Na kila kitanda chake huyo mwanamke atajivua nguo zake na kuoga majini. Naye akishakoga huyo mwanamke atakuwa safi hata jioni. Anasema mtu yeyote atakayegusa, mtu yeyote atakayekigusa chochote ambacho huyo mwanamke amekiketia, atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Kwamba ni katika kitanda au chochote alichokilalia huyo mwanamke, atakapokigusa kitu hicho atakuwa najisi hata jioni. Na mtu yeyote atakayelala na mwanamke na unajisi ukawa juu yake, atakuwa najisi muda wa siku 7. Yani mtu yeyote atakayelala na huyu mwanamke na ule unajisi ukamuingia atakuwa najisi kwa muda wa siku 7. Katika Taurati, mafundisho ya Taurati hayo. Na kila kitanda alichokilalia kitakuwa najisi. Na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake. Hapa Taurati mabwana, manake andiko hili ni refu. Taurati hapa inatuonyesha kabisa kwamba ni namna gani mwanamke akiwa na hedhi au akiwa na nifasi hatakiwi kushika. Manake ukienda hapa mwisho, katika mwisho hapa utakuta hii ndiyo sheria. Musa anasema hii ndiyo sheria ya mwenye kisonono na ya mtu ambaye shahawa yake yamtoka. Biblia inasema akiwa na unajisi kwa hiyo na ya mwanamke ambaye yu katika kutengwa kwake, na ya mtu ambaye ana kisonono, kama ni mtu mume, kama ni mtu mke, na huyo alalaye na mwanamke mwenye unajisi. Biblia inasema mwanamke yote mwenye unajisi basi usilale naye, yani bimana yani yule mwanamke mwenye kutoka hedhi au nifasi pale anakuwa yuko najisi. Na ndio maana hata Waislamu ukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kufundisha kwamba mwanamke anapokuwa hedhi basi haifai kushirikiana naye katika tendo la ndoa, na pia hafai kushika masafu na kusoma, yani kushika ile masafu au kuingia msikitini kufanya ibada. Mwanamke hakuruhusiwa katika sheria, na ndivyo hivi hivi Torati inavyoruhusu. Lakini ukiangalia katika katikisimu hii ya Roman Catholics utakuta Bwana Paulo haya yote hakuyakemea. Mwanamke akiwa hedhi, yeye anakwenda moja kwa moja anaingia kanisani na anafanya ibada na ashiriki ibada za kanisa kama kawaida, kama watu wengine.
Amesema hivyo.
Bwana Paulo anafundisha hivyo katika katikisimu. Lakini Musa amekataza kabisa mwanamke akiwa hedhi. Tayari yule mwanamke ile hedhi ni najis. Kwa hiyo ile hedhi yake ile inamfanya yule mwanamke asiweze kufanya ibada, wala asiweze kufunga, wala asiweze kusoma Qur'ani, kusoma vitabu vitakatifu. Haya mafundisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kufundisha hivyo. Na kwa ushahidi, ndugu yangu mtazamaji, kama we sio Muislamu, hebu kaa katika nyumba ya Waislamu. Ukimkuta mwanamke amepata hedhi, mwanamke wa Kiislamu amepata hedhi au yuko katika nifasi, ile damu ya kuzaa, basi huyu mwanamke huwezi kumkuta anasali wala ameshika Qur'ani wala ameshika kitu chochote kitakatifu, kwa sababu anajua mafundisho haya yametoka mwanzo, yameanza katika Taurati na kisha Bwana Mtume alikuja kuyaeneza na kuyakazia mkazo.
Asante Sheikh Ngariba, tuweke koma hapo na tutarejea baadaye, lakini naamini hapa mtazamaji wa Kishki TV kuna mambo unaendelea kuyang'amua.
Naam. Naam. Aiyo, inshallah.
Ni mwendelezo tu wa mambo ambayo Sheikh Ngariba anatuonesha namna gani kile ambacho amekuja kufundisha Paul kinavyopishana na mitume katika vitabu vyao mbalimbali, kuanzia Nabii Musa alayhi salam kunako Taurat, lakini Daudi katika Zaburi, vile vile hata Nabii Isa kunako Injil na mengine hata ndani ya Quran. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza katika sura ambayo yana ufanano wa karibu sana na mitume wengine waliopita, licha ya katika Uislamu Sheikh Ngariba kupitia Quran ile ikaondoshwa baadhi, kwa maana tunashirikiana nao kama kawaida, ikabaki tu katika ishu ya ndoa, lakini yale mengine ni vile vile kwenye mambo ya kiibada.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Aiyo.
Lakini kwa Paulo imeonekana ni tofauti.
Naam.
Tukirejea utaendelea kustafit kwa haya ambayo Sheikh Ngariba ametuandalia katika siku hii ya leo. Endelea kusalia nasi, muda chache ujao tutarejea. Taban, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na bado tungali naye Sheikh wetu Daudi Ngariba akijaribu kueleza mengi ambayo hayafahamiki kuhusiana na Bwana Paul. Naam, Sheikh Ngariba.
Aiyo, naam, ndugu yangu mtazamaji, kama tulivyokuwa tunamfafanua huyu mtu anayeitwa Bwana Paul namna gani anakinzana na mitume waliotangulia. Somo tulilokuwa nalo hapo awali ilikuwa tunaonyesha namna gani mwanamke amethaminiwa kwa namna ya hali Mungu alivyomuumba. Akiwa katika hedhi, basi huyu mwanamke anakuwa amejitenga na mambo ambayo ni matakatifu kuyafanya. Lakini Bwana Paulo yeye ameruhusu Kwamba wanawake wafanye tu hata wakiwa katika hedhi. Jambo lingine ambalo tunaenda kumwangalia huyu Bwana Paulo, tunaachana na hili la hedhi sasa. Tunakwenda katika jambo lingine ambalo huyu Bwana Paulo utume wake unatupa mashaka na haukubaliki katika fikra ya mtu ambaye anatafakari sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Paulo huyu anafundisha hapa tena, Biblia inatufundisha, Torati inasema hivi, katika Mwanzo sura 17, tunasoma Mwanzo sura 17 aya ya katika Mwanzo sura 17 aya 9 hadi 14. Aya hiyo inasema hivi. Mwanzo sura ya 17 aya 9 hadi ya 9 hadi 14. Aya hiyo inasema hivi. Ngoja nikusomee katika Biblia. Maana nikisoma kichwani itakuwa kama sura 17 aya 9 hadi ya 14. Anasema hivi: Mungu akamwambia Ibrahima, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baadaye. Ili agano ulishike wewe.
Nani wanaambiwa?
Mungu anamwambia Ibrahim, Nabii Ibrahim. Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike neno langu, wewe na uzao wako na vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu. Mungu anamwambia Ibrahim, hili ndilo agano langu utakalolishika. Anasema agano lipi? Anasema kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mungu anasema kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu. Kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, yani mtumwa. Kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, yani kila mgeni atakayefika kwenye nyumba yako, yani yoyote katika wakati huo, basi anatakiwa atahiriwe, mithali akiwa bado hajatahiriwa. Mzaliwa nyumbani kwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe. Na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Yani sio agano linaishia hapa tu, ni agano la milele. Na mwanaume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Mungu anamwambia nani? Ibrahim, kwamba sasa mwanaume yeyote ambaye hajatahiriwa na atahiriwe, na yeyote ambaye hatotahiriwa basi atakuwa amevunja agano la nani? La Mungu. Haya ni mafundisho ya Torati. Sasa hebu tumsikie Paulo juu ya jambo hili. Paulo anasemaje katika Wagalatia? Katika Galatia anasema Bwana Paulo anasema katika Wagalatia, Warumi, katika Wagalatia,
Mtazamaji, hapa bado tunaendelea kulinganisha yale anayoyasema Paul na mitume wengine. Nukta ya sasa hivi ambayo Sheikh Ngariba anaidadavua ni kuhusiana na tohara ya mwanaume. Kule tuliona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Ibrahim kuhusiana na kumuhimiza watu kufanya tohara kwa wanaume, lakini Paul yeye anayo yake kuhusiana na jambo hili hili la tohara. Tukamsikiza Sheikh Ngariba. Je, ni kana kwamba vile ambavyo Nabii Ibrahim ameambiwa na Mwenyezi Mungu ama kuna utofauti?
aiwa, naam. Bwana Paulo anasema hivi, aya hii anasema hivi, Bwana Paulo anasema Katika Galatia sura ya 6 aya 11 hadi 15 anasema hivi: tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Paulo anasema tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe, wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanao washurutisha kutahiriwa. Umemuelewa Bwana Paulo? Bwana Paulo anasema hivi, mtazamaji wangu uwe makini sana unaposikiliza habari za Bwana Paulo. Anasema hivi, tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia. Yaani Paulo ameandika kwa herufi kubwa kwa mkono wake kuhusu jambo hili. Maneno yote huwa anaandika kwa herufi ndogo. Sasa hili kaandika kwa herufi kubwa. Anasema wote watakaoonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha kutahiriwa. Makusudi, yani hawa watu wanashurutisha kutahiriwa makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo, hilo tu. Kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sharia, bali wanataka ninyi mtahiriwe. Hao watu wanataka ninyi mtahiriwe, wapate kuona fahari katika miili yenu. Yaani hao watu wanaotaka kutahiriwa hawana lolote isipokuwa wanataka tu waone ile miili yenu, maumbile yenu. Yaani wenyewe wanataka kuona tu fahari, kama kuwadhalilisha vile. Lakini mimi hasha, mimi sitahiriwi. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hakuwahi kuoa huyo.
Paulo anasema lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba tu wa Bwana Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu, anasema ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu, na mimi kwa ulimwengu, kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Paulo anasema yani kutahiriwa si chochote, si kitu chochote, wala sio kitu, sio jambo lolote la maana.
Wakati kule tumeona Mwenyezi Mungu amehimiza
Anamwambia Ibrahim, anamwambia hii itakuwa ni agano la milele kwako na kizazi chako na kizazi cha watoto wako baada yako.
na kizazi na
Ni agizo la milele ambacho kizazi cha Ibrahima ndo sisi wote mpaka dunia itakapoondoka.
kabisa.
Mungu anamwambia Ibrahimu, hata akiwa ni mtumwa, labda una mtumwa, kuanzia sasa amri lazima atahiriwe. Paulo anasema si kitu chochote kutahiriwa. Subhanallah. Lakini tukiendelea kumtazama huyu Bwana Paulo, tunaendelea tena aya nyingine. Anasema katika Wagalatia hii anasema 5, sura ya 5 aya ya 2 hadi ya 6. Anasema hivi.
Tumalizie hiyo nukta alafu kisha tutamatishe kipindi chetu
Okay, inshallah. Shukran, inshallah. Anasema tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Yaani nyie mkitahiriwa Kristo hatakuwa na faida na ninyi. Yaani Bwana Yesu anakusudia, Bwana Yesu atakuwa hana faida na ninyi.
ambaye mwenyewe tulimuona katika maandiko ametahiriwa.
Tumemwona naam, ambaye yeye mwenyewe ametahiriwa. Ngoja tu tutaendelea huko mbele. Tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza Torati yote. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo tu.
Anapamba pamba yani na maneno mazuri. Sheikh Gharib, asante sana, tunakushukuru sana na amini tunaendelea kumfahamu Paul ni nani.
Allahumma amin. Na
Binafsi nimekuwa pengine labda ni mwanafunzi wa kwanza ambaye nimekuwa nikifaidika sana na haya ambayo Sheikh unayatoa.
ayo.
Allah kulipe kula la kheri.
Allahumma amin.
Natumai mtazamaji nawe pia kuna mengi unayachota kupitia kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale.
Allahumma amin.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chingine. Kwa niaba ya timu ya Kishki TV, Yasin Buko, Asia, Kwa niaba pia Sheikh Daudi Ngariba, naitwa mwana wa Maalim Mashi. Tuwapenda wote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.